Tumepoteza game na tuliwaheshimu Yanga, ni moja ya timu bora ambayo inagombania ubingwa na wanaongoza ligi. Kwa hiyo tulichofanya ni kucheza low pressure kwenye defending, na pale tunapopata tufanye mashambulizi ya counter attack, direct play. Japokuwa hafu ile ya kwanza vijana wangu walikuwa wanachelewa zaidi zile running forward na direct play, ndio tunakuta wanacheza tena taratibu na kuwafanya Yanga waweze kurudi kwenye zoni yao. Lakini yote kwa yote ninashukuru game imeisha na tumepoteza, na kikubwa vijana wangu tumeweza kucheza vizuri, na hasa kuzingatia muunganiko sasa hivi ndio unaunganika baada ya vijana watano ambao walikuwa kwenye kikosi tumewapata, kina Dabi, Msala, Abramani na goalkeeper Babu, nadhani tumeshawapata. Na kwenye dirisha dogo tulipata tu Atupele Green, na kikubwa zaidi hizi timu ndogo kugombania ile budget inakuwa ndogo, kuweza kugombania wachezaji wenye quality. Kwa hiyo mwisho wa siku tutajivunia wale tuliokuwa waliotoka kozi na ambapo bado hawajapata ile match fitness, lakini nashukuru wameweza kucheza kwa discipline ya hali ya juu katika game ya leo. Hatimaye tumepoteza kwa goli la kujifunga, lakini vinginevyo ilikuwa zile njia zote za wao kuweza kupenetrate ilikuwa tumeziziba.
Ufupi maswali kwa mwalimu kuhusiana na mchezo wa leo.
Mwalimu, timu yako imeonekana ikicheza mpira mzuri, sio kwa mechi hii, mechi nyingi inaonekana kucheza vizuri, lakini nafasi ya kufunga ndio imekuwa changamoto kwako. Nadhani shida ni nini? Kuwakosa wachezaji wako muhimu kwenye eneo la mbele, ama shida ni mbinu wachezaji waliopo hawajashindwa kuzimaster hizo mbinu?
Ya kikubwa zaidi kama unavyosema, karibu mechi nyingi tumetengeneza chances nyingi ambazo zimepita, tulistahili sisi kuweza kushinda, na ndio maana tukasajili wachezaji mastriker ambaye pamoja na Tupele Green pamoja na Mwijaku, lakini yote kwa yote bado wameshindwa kuweza kufanya finishing. Lakini hii inatokea kwa mchezaji yoyote kutoka sehemu moja kuja nyingine, unaweza kumchukua kwa ubora wake, lakini kuja pale kukopa ikachukua muda, na ndicho ambacho tunachopambana nacho. Lakini nadhani wakiingia kwenye mfumo, kwa sababu problem iliyobaki ni finishing, na tunajaribu kuwaelimisha hata kwenye zoezi. Unajua kuna finishing na shooting. Sasa wachezaji wetu wengi wa Tanzania, yeye anajua finishing ni shooting ambayo haina target nzuri, wakati finishing ni pressing na net iko kwenye sehemu gani na nini cha kuweza kufanya. Kwa hiyo bado tuna deal nao ili tuweze kufikia mafanikio ambayo tunahitaji.
Swali la mwisho.
Asante mwalimu. Mmoja kati ya wachezaji uliokuwa nao kwenye kikosi chako ni mchezaji Kenan Kassim ambaye hata msimu uliopita alikuwa akifanya vizuri kwenye ligi daraja la kwanza, akawa mmoja kati ya nominees ya tuzo ya mchezaji bora, lakini haonekani Ruvu Shooting. Shida yake ni nini? Ameshindwa kuingia kwenye mfumo au kuna chochote au majeruhi alikuwa nayo?
Ya Kenani kwanza amerudi hivi juzi, alikuwa kwenye likizo ambayo alikwenda kuoa na amerudi, ana mazoezi kama siku mbili tatu. Lakini Kenani ni mchezaji mzuri na pale inapotokea nafasi anaweza akafanya, kwa sababu kwenye timu kuna ushindani wa nafasi. Lakini kama umesajiliwa kwenye timu ya Ruvu Shooting, ina maana wewe ni bora. Kwa hiyo wachezaji bora wanapokutana, mwisho wa siku 11 ndio watakao.
Swali la mwisho.
Mwalimu, hongera pia kwa timu yako, umeweza kuitengeneza vizuri na kuipa. Lakini nikirudi miaka ya nyuma, wakati huo unakuwa kocha bora wa ligi ukiwa na Tanzania Prisons ukiokoa isishuke daraja.
Yeah.
Muda mfupi baadaye mchezaji kama Abdulrahman Musa akiwa Ruvu Shooting alikuwa mfungaji bora akifungana magoli na Simon Msuva, lakini mchezaji huyu bado yupo katika timu ya Ruvu Shooting. Ni ipi nafasi yake kwenye kikosi chako na nini anakosa mpaka asiingie katika first 11 yako?
Ukitaka kuangalia Abramani Musa alikuwa kozi na amerudi hivi juzi, na unajua mazoezi ya kijeshi ya kozi ni tofauti na mazoezi ya mpira. Kwa hiyo anachokosa sasa hivi ni match fitness, na tunapata mtihani mkubwa kama ninavyoeleza toka mwanzo, yaani wale wachezaji ili wakope kwa haraka, na huku tuna pressure ya kushuka. Kwa hiyo tunawatumia, lakini hawajafikia ile kiasi ya level ambayo tunahitaji. Kwa Kwa hiyo kiasi ya dakika kama 45 anaweza kuchezea vizuri, alafu then ukafanya substitution ya mchezaji mwingine, lakini ubora wake tulikuwa tunaotaka uendelee, lakini match fitness ina mkosti, wameshindwa kucope, lakini nadhani uko mbele wanaweza kakopo tukafikia mafanikio.
Asante.
Haya.